Tulipokea msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili nchini na ndege ya Rwandan Air akitokea nchini Ubelgiji. Msafiri huyu aliondoka nchini tarehe 3 Machi 2020, ambapo kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi tena Ubelgiji na kurejea nchini tarehe 15 Machi saa 10 jioni. Kwa msafiri huyu alipita katika kiwanja cha ndege cha KIA Kilimanjaro, akafanyiwa uchunguzi na hakuonekana, hakuwa na joto na homa. Kwa hiyo thermoscanner screening haikuweza kubaini ana homa, lakini kwa sababu kama nilivyoeleza, msafiri huyu mwenyewe alianza kujishuku kwa sababu katika maelezo yake kwa simu ambayo nimeongea naye alipokuwa Ubelgiji, nyumba ambayo alifikia, mume wa mwenye nyumba aliugua ugonjwa wa corona. Kwamba tunaweza kuudhibiti huu ugonjwa, lakini endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake. It can be controlled, but everybody has to play his or her part. La pili ambayo tunalisisitiza na waandishi wa habari, tujitahidi sana, na niwaombe wa Tanzania tusitoe taarifa za kuwapanikisha watu, kuleta taharuki. Tujitahidi kutoa taarifa ambazo ni sahihi. Na sisi kama Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa kushirikiana na wadau, tutajitahidi kutoa taarifa za mara kwa mara kadri itakavyohitajika, na serikali kwa ujumla kadri tutakavyopata pia maelekezo ya wakuu wetu. Kwa hiyo niwaombe sana wanahabari, tuwatulize Watanzania. Amesema vizuri WHO na mimi nimesema. Yeye amesema neno habari njema kwamba ni imported case, ni mgonjwa aliyetoka nje ya nchi, mgonjwa haujaanza ndani ya jamii. Kwa hayo ndio ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi na timu yangu sasa hivi kazi yetu ni kuwafuatilia watu wote ambao wamekutana na mgonjwa toka jana amefika uwanja wa ndege wa KIA. Kwa hiyo tutawaweka kwenye nyumba za kwenye uangalizi kwa siku 14 ili kuweza kuhakikisha tunadhibiti maambukizi kwa jamii. Kwa hiyo tunawashukuru sana, kazi njema.